Moto! Kimnyaki safi! UWT hoye! Kina mama ng'ara! Ng'ara Kimnyaki ng'ara! Mnajisikiaje jamani wana Kimnyaki? Raha si raha? Fahari si fahari? Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mwenezi wetu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa mbunge wetu ambaye anaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuhakikisha kwamba ushindi wa Mama Samia unakuwa wa kishindo. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, yameongelewa mengi na mjumbe wa halmashauri kuu ameshaongea. Mkakati ni mmoja tu. Sasa hivi tumeshapata mbunge anayewakilisha Chama cha Mapinduzi na ambaye atakwenda kupeperusha bendera hiyo, na atapeperusha sambamba na rais wetu na pamoja na nani, diwani wetu Marive. Kwa hiyo mafiga ni haya. Kwa hiyo tunakwenda kuweka tiki ngapi? Tiki ngapi? Tiki tatu ya Marive, alafu ya mbunge wetu ambaye ni mzaliwa wa hapa anaitwa Dr. Johannes Lembulung. Tiki ya pili. Tiki ya tatu ni ya Rais Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Kwa hiyo tusisahau, mimi naongea hapa nikisimama hapa sio kwa niaba ya kamati ya siasa, ni kama mlezi wa kata hii. Naomba viongozi wote wa kata hii, hebu tusimame. Viongozi wote, kamati za siasa, viongozi wa jumuiya, makatibu kata naona kule wa
Na hatimaye leo tumeshiriki ibada takatifu ya kutoa shukurani kwa ndugu yetu Daktari Lembulung. Lakini pia niungane na viongozi wenzangu kwa dhati kabisa kumpongeza sana daktari. Daktari ni mpole unavyomuona, lakini ni mtu mwema mno. Alianza safari hii ya kutafuta ubunge 2020 akashika nafasi ya pili, lakini 2025 mapambano, ukweli mapambano yalikuwa makubwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amemteua. Mungu ameshiriki kwenye hili kumteua kuwa mbunge wetu ambaye atapeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi wa mwaka huu Oktoba 31. Tunakupongeza sana daktari, na tuna imani sana na wewe.
Nakupongeza sana sana sana. Labda niseme dokta, umeanza vizuri, umeanza vizuri, umeanza na Mungu. Nakupongeza sana. Jambo la pili, nakupongeza, umeanza na Chama cha Mapinduzi. Saa 8 usiku nilipata message ya katibu, unatualika kamati ya siasa, nikasema mbunge tumempata, kwa sababu wengine wao wakiteuliwa wanachama ule ubunge wanaumiliki, wanajifanya ni wa kwao. Ubunge ni wa chama fulani, na huyu ni mali ya Chama cha Mapinduzi kuanzia sasa hivi. CCM oye!
Ujanja wetu bali ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kuna wenzetu wako mahospitalini na manyumbani, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana hapa kwa furaha na amani. CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa na viongozi waliotangulia kushika hii maiki, mimi ninaitwa Kamila Paulo Kigosi, ni katibu wa CCM wa wilaya hii. Mimi ndio naratibu shughuli zote za chama katika wilaya yetu ya Arumeru. Ndugu zangu, watu wengi wameongea maneno mengi, sina haja ya kuyarudia kwa sababu wanazuoni au wasomi wanasema yanapoongelewa maneno mengi alafu mtu kasimama ukayarudia yale yale ni upotevu wa muda na utovu wa nidhamu pia. Kwa hiyo naomba nilinde hiyo, tuongee maneno machache. Sisi tukitoka hapa tunakwenda tunaanza vikao vyetu rasmi na mgombea wetu.
Unakwenda pale wilayani, wenzetu wameshatangulia kwenye kikao, inabidi tuwakute pale tuendelee na kikao. Lakini jambo jingine, naomba niwape salamu za mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya, niliongea naye jana, na yeye mwenyewe alikuwa miongoni mwa watu ambao waliotia nia kugombea nafasi hii. Amesema ataingia Arusha hii Arumeru hii siku ya Jumatatu, tutaendelea naye na kampeni. CCM oye! Ndugu zangu wanaosalimia sana, nilimtaarifu kikao cha leo kwamba tuna kikao, akasema sitahudhuria, lakini Jumatatu tutaungana pamoja. CCM oye! Severe oye! Lakini ndugu zangu, Dokta mimi ni sehemu ya familia. Dokta huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, huyo sio mgeni kwenye uongozi. Alichaguliwa mwaka 2022 na ninamtumia mimi sana. Akipata tu nafasi akiwepo Arumeru, namwambia bwana, wewe kuna kazi, tunagawana kata, tunakwenda kufanya kazi ya chama. Na kweli anaitika, anasema katibu, mimi sitaji unilipe chochote, mimi nitakwenda na gari yangu, nitakwenda kufanya kazi. Na tukamteua pia awe mlezi wa kata ya Lemanyata. Hapo alipo ni mlezi wa kata ya Lemanyata, lakini sasa hivi tutampumzisha, sio mlezi tena, wataendelea wengine. Umeona? Kwa hiyo ni kiongozi ambaye tunamtumia kila wakati. Kwa hiyo ni sehemu ya familia kama mjumbe wa halmashauri kuu. Halmashauri kuu ya wilaya.